Niliketi chini, mikono ikatetemeka, kichwa kikazunguka. Nilitaka kupiga kelele, lakini sauti haikutoka. Picha ilikuwa na maandishi kwa mkono, kumbukumbu ya usaliti. Alama ya nyota. Ndipo nilijua hii ndoa haikuwa kawaida. Mimi nilikuwa sadaka, sio mke. Baada ya siku ile, kila usiku nilimwangalia kama mnyama wa porini. Macho yake yalikuwa na amani, lakini ndani kulikuwa na giza la miaka mingi. Nilitaka kuuliza, lakini nilihofia majibu. Nilianza kuchunguza, na kila jibu nililopata lilinichoma zaidi ya lile la awali. Niligundua baba yangu alikuwa amewahi kutoroka na fedha ya mradi mkubwa wa kampuni ya familia ya mume wangu, na toka hapo familia yao iliporomoka. Kuna pause ya sekunde chache, halafu sauti yake inashuka kama ya kukata tamaa. Sasa swali likawa moja. Je, bado nilikuwa mke au nilikuwa adui ambaye anasubiri wakati wa kulipiziwa kisasi?